Lakini tarehe 15 pia tumeidedicate kwa ajili ya kutalii, kuona utalii wetu katika maeneo ya Arusha na sehemu za karibu. Kwa hiyo kongamano kwa kimsingi itakuwa kuanzia tarehe 12 mpaka 15. Ila tarehe 12 mpaka 14 ndio sessions ambazo zitafanyika katika kongamano zile za kitaalamu za eneo la M&E. Tarehe 15 pia tutapenda washiriki wetu waweze kwenda kutalii maeneo, vivutio mbalimbali vya Tanzania ambavyo tunavyo kwenye mikoa hiyo ya Arusha na Manyara. Na kwa mwaka huu theme ya kongamano letu ni Strengthening Monitoring and Evaluation for Improving Government Performance, yani kuimarisha ufuatiliaji na tathmini kwa ajili ya kuboresha utendaji wa serikali. Tunafahamu kwamba serikali inatekeleza kazi nyingi, miradi, programu, mipango ambayo yote kimsingi inalenga kupeleka huduma kwa wananchi. Tumealika wadau mbalimbali ikiwemo makatibu wakuu wote kutoka katika wizara, lakini makatibu tawala wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu wa ufuatiliaji na tathmini kutoka katika halmashauri, mikoa na wizara na taasisi za umma zingine ikiwemo mashirika ya umma, wakala za serikali pamoja na kutoka katika idara za serikali zinazojitegemea. Kwa hiyo ni kongamano kubwa ambalo ni eneo ambalo litakutanisha wataalamu wabobezi kwenye eneo hilo kujifunza, kupeana uzoefu kutokana na namna ambavyo wanatekeleza miradi yao, kujifunza mifumo mipya ya ufuatiliaji na tathmini. Lakini pia tumealika wadau wengine kutoka nje ya Tanzania. Tuna washiriki ambao wameshathibitisha kutoka nchi kama Afrika ya Kusini, kuna washiriki kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Ivory Coast na pia kutoka katika mashirika mbalimbali ya kimataifa kama African Development Bank, UN agencies, lakini na mashirika mengine kama USAID ambao na wenyewe wamekuwa sehemu ya ushiriki wa kongamano hili. Kwa hiyo ni kongamano zuri, lakini tutapata fursa ya wananchi pia kufahamu namna ambavyo serikali yao inatekeleza miradi, kwa sababu miradi inayotekelezwa yote inakwenda kwa wananchi. Kwa hiyo mwananchi ndio number one, ndio mdau namba moja ambaye yeye anaweza kujua mradi A wa ujenzi wa barabara au wa uchimbaji wa visima unatekelezwa vizuri na kwamba ni eneo la ambalo wamekuwa wakilihitaji. Kwa hiyo tunaona kwamba ni fursa pia ya wananchi kuweza kufahamu na kutoa hali halisi ya utekelezaji wa miradi katika maeneo yao. Kwa hiyo na wananchi pia wamekaribishwa kuhudhuria kwenye kongamano hili.
Dhana hii ni dhana ya ambayo inalenga katika kuangalia utekelezaji wa miradi ya serikali nchi nzima, na lengo ni kuhakikisha kwamba malengo yaliyowekwa kutokana na miradi ile yanafanikiwa. Na hasa ili yaweze kufanikiwa ni kwamba lazima tufanye ufuatiliaji, tujue nini kinaendelea, tufanye tathmini dhidi ya ile mipango ambayo ilikuwa imewekwa, lakini vile tuangalie kwamba tunajifunza nini ni kutokana na kile ambacho tumekiona katika ufuatiliaji na tathmini. Na katika hii labda kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuja na wazo la kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ndani ya serikali nchi nzima. Sasa hivi imeanzishwa vitengo mahususi kabisa kwa ajili ya ufuatiliaji na tathmini, na katika wizara zimekuwa kurugenzi. Awali kitengo cha ufuatiliaji na tathmini kilikuwa chini ya kitengo cha idara ya sera na mipango, lakini sasa ni idara kamili, na hii inaripoti kwa mtendaji mkuu katika kila wizara, katika kila taasisi ya umma. Lengo lake ni nini sasa? Ni kuhakikisha kwamba ripoti zinazotokana na ufuatiliaji wa tathmini zinapewa uzito mkubwa katika maamuzi, lakini katika mijadala, lakini katika mipango ya wizara, ya taasisi, ya serikali za mikoa na kila mahali serikalini, ili mipango ambayo imewekwa na serikali iweze kufuatiliwa vizuri, malengo yake yaweze kufikiwa, na pale ambapo panahitaji urekebishaji basi uweze kufanyika kwa haraka.
Ndio maana Mheshimiwa Rais amekuja na dhana hii ya ufuatiliaji na tathmini na kuifanya sasa kile kitengo cha kisehemu kilichokuwa cha ufuatiliaji na tathmini katika idara ya sera na mipango sasa inakuwa idara kamili. Kwa sisi hapa Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ambayo inashughulikia utendaji wa serikali nzima, ufuatiliaji wa serikali nzima, tunacho idara kamili na mkurugenzi ambaye anashughulika na ufuatiliaji na tathmini. Sasa hii itasaidia sana kwamba miradi sasa itakuwa inaweza kufuatiliwa kwa umakini, kwa ukaribu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Na uzuri wake ni kwamba ripoti hizi zinafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo mojawapo ya sehemu za ripoti za kila taasisi, kila wizara, kila sekretariati ya mkoa, kila halmashauri itakuwa inahusisha ripoti ya ufuatiliaji na tathmini. Kwa hiyo kila mmoja atafahamu, katibu mkuu anapokuwa katika ofisi yake au mheshimiwa waziri katika eneo lake, anajua kabisa kwamba mimi hapa ninatakiwa nifanye maamuzi katika eneo hili, ninatakiwa kuongeza nguvu hapa, ninatakiwa kufanya marekebisho katika eneo fulani, kwa sababu ufuatiliaji na tathmini umefanyika tena kwa kutumia mfumo mahususi kabisa ambao serikali imeuanzisha. Na labda tu nije katika hii tena kwamba kwa sasa tunatengeneza mfumo wa TEHAMA ambao utaunganika na mifumo mingine. Kwa sababu nchi yetu ni kubwa na taasisi ni nyingi, ni lazima tuone namna ambavyo tunaweza tukatumia TEHAMA iweze kutusaidia kuweza kufanya jambo hili.